Nimekuja kuomba kura za Doto Biteko kijana wenu. Nimekuja kuomba kura za mheshimiwa diwani wa hapa kwenye kata yenu. Ndugu zangu wana CCM na viongozi mlioko hapa, mwaka 2015 tulikuja kwenu tukiwa na ilani yetu, tukiwaomba mwaweke viongozi madarakani, tukiahidi yale ambayo tutakayoyatekeleza kwenye kipindi cha miaka 5. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi. 2015 mlituchagulia mbunge wenu Doto, mlituchagulia diwani wenu, mkatuchagulia John Pombe Magufuli. Yale yote yaliyoahidiwa kwenye ilani yetu yametekelezeka. Nyinyi ni mashahidi. Hospitali zimejengwa, mabarabara yametengenezwa, tumeweza kufanya nchi hii iweze kutambulika kimataifa.
Maeneo mengi hali ilikuwa mbaya, watu walikuwa majizi, mafisadi wamejaa kila kona. Hata CCM yenyewe walikuwa watu hawana uwezo wa kuvaa jezi ya CCM wakatembea barabarani, maana kiliitwa chama cha mafisadi. Rais Magufuli alivyoingia madarakani, kazi ya kwanza ilikuwa kupambana na ufisadi na kuondoa wizi serikalini na kuipa heshima CCM. Leo watu wanatembea na nguo za CCM kwa amani, kwa sababu Rais Magufuli ametekeleza alichokiahidi. Hapa Butinzya mkatuletea baba huyu Amos Herman Shimo, baba mwema. Anza kupeleka umeme kwenye vitongoji vyenu 15 vyote, mkisha kutuchagua mwaka mmoja unatutosha kukamilisha maeneo yote haya. Wakati tunachaguliwa mwaka 2015 hatukuwa na mradi wa maji Butinzya. Amos amefanya kazi kubwa. Tumeleta fedha za kuwapatia maji zaidi ya milioni 800. Tunachimba kisima kina maji mengi na maji yale ni lita 8,000 kwa saa. Maji yale tunayatoa pale Semabuna tunayaleta hapa, na ndio maana mnaona mabomba tumeyarundika hapa. Tunataka tutandaze maji watu wapate maji ya bomba kwa sababu ya baba huyu. Baba huyu shule yake ya sekondari ilikuwa na mapungufu mengi. Akanishika mkono akaniambia, hapana, ninachotaka nataka shule ile iwe bora. Tumeiboresha ile shule. Tumepeleka miundombinu, palikuwa hata walimu walikuwa hawana vyoo. Baba huyu alisimamia, tumejenga, tumerekebisha madarasa pale. Amehangaika kila mahali. Tumepata fedha kwa ajili ya kuwaletea maendeleo watu wa Butinzya. Tumeleta milioni 25 tumezipeleka pale shuleni. Baba huyu amefuatilia. Ukizungumza habari ya barabara, ninafahamu zipo barabara bado tutazifungua, lakini tumefungua barabara, tutaendelea kuziboresha. Hii ndiyo wilaya iliyokuwa ya mwisho mkoa wa Geita. Leo tumepimwa mwezi Juni mwaka 2020, wilaya inayoongoza kwa ujenzi wa miundombinu ya afya ni wilaya ya Bukombe. Kwenye elimu tulikuwa wa mwisho miaka mitatu mfululizo, 2015, 2014 na 2013. Tumeingia madarakani, tumeweka miundombinu, na naomba nichukue nafasi hii niwapongeze walimu wa wilaya ya Bukombe, wametuheshimisha sisi watu wa Bukombe. Leo wilaya yetu imeongoza kwenye mkoa wa Geita kwa miaka mitatu mfululizo. Hatushindani na wilaya za mkoa wa Geita, leo tunashindana na wilaya za mikoa mingine, Arusha, Manyara, Lindi na mahali pengine. Tumefanya hivyo kwa kuwapatia miundombinu watoto wetu wasome katika mazingira mazuri. Mimi ni miongoni mwa watu wanaoamini katika kusomesha watoto. Niwaombe tarehe 28 twende tukapige kura, twende tukachaguane, na tukimaliza kuchagua